Mimi niwashukuru. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai, afya ya kuweza kukutana, lakini pili niwashukuru kwa kunipa mwaliko wa kuweza kujumuika nanyi kwenye tukio hili adhimu la ugawaji wa vyakula hivi vikavu kwa wale wenye uhitaji. Na nimefurahi mmewagusa kina mama wajane na watoto. Hapa nilikuwa naulizia kuna mama alibahatika kupata watoto wanne kwa mpigo mmoja. Sijui yuko hapa? Hayupo bado? Wewe una watatu. Kuna mwingine alipata wanne. Na tukasema basi kupitia ofisi yetu basi na yeye aweze kupata kidogo kwa sababu ya kumsaidia kufanya nini malezi. Maana yake naye hakutarajia. Alijua anapata mmoja kumbe akapata wanne. Ni neema hizo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hizo neema. Kwa hiyo mimi nafarijika kwamba mmeona umuhimu wa kuendelea kuigusa jamii, na kwa kweli tumekuja hapa kwa sababu mmeigusa jamii. Na sisi kama viongozi ni lazima tushirikiane na jamii, na hasa tushirikiane na mashirika na taasisi ambazo zinatusaidia kujenga daraja kati ya viongozi wa serikali na jamii. Kwa sababu yale yote ambayo tunayafanya, mipango yote ambayo tunayo, mwisho wa siku ni lazima wanufaika wawe na nani? Jamii. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa kunialika, lakini niendelee kuwapongeza kwa jinsi ambavyo mnajitoa. Mara ya mwisho mlikuwa mnatoa nadhani nyama. Si ndio?
Nyama ya mbuzi.
Nyama ya mbuzi. Na sio nyama tu, nyama ya mbuzi. Na mimi kidogo nikaonja. Mashallah, mashallah. Lakini nilishindwa kufika kwa sababu tu majukumu kidogo ni mengi. Lakini leo nina ratiba nyingi. Lakini ratiba niliyoipa umuhimu ni hii ya hapa. Ya kuja hapa kuwaona kina mama wenzangu, akina dada, watoto. Lakini zaidi kuona shughuli njema ambazo World League mnazifanya kwa wananchi wetu wa Temeke. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wananchi hawa, kwa niaba ya serikali na viongozi wenzangu, naomba niseme asante sana. Tunashukuru sana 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 sana. Na Mungu awazidishie pale mlipotoa, awaongezee maradufu. Azidi kuwapa moyo wa kugusa watu, hasa wajane na wakina mama wenye uhitaji na watoto. Yaani Mungu awape baraka ndogo ndogo na kubwa kubwa, baraka zote mzipate kwa hii sadaka ambayo mmeitoa, kwa sababu tunaamini hichi mlichokifanya ni sadaka inayodumu. Hata baada ya nyinyi maisha kwenda hapa duniani, hii itaendelea kuwasemea na kuwaombea huko mtakakoenda baada ya maisha hapa duniani. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Na niseme tu leo sio siku ya maneno mengi. Maneno yako hapa kwenye mabox. Ndio maneno yote yako kwenye mabox. Kwa hiyo niko tayari kuzindua zoezi hili la ugawaji wa vyakula. Na mimi niwaombe akina mama tuwaombe sana. Si ndio? Asante yetu kwa hii taasisi ni kuwaombea. Mkifanya dua, nia zenu pia ni kuombea hii taasisi ili waendelee kuimarika kama walivyowagusa nyinyi leo, waweze kugusa makundi mengine mengi zaidi ambayo yana uhitaji kama nyinyi ama pengine zaidi. Kwa hiyo namna pekee ambayo tunaweza tukawashukuru hao wenzetu ni kwa kuwaombea kazi zao ziwe na uwepesi, wazidi kufanikiwa na kuzidi kugusa makundi mengi zaidi.
Mimi ni Hassan Ahmed Katungunya, mkurugenzi wa taasisi ya Muslim World League. Leo tuko hapa katika kituo chetu hiki cha hospitali ambayo kwa sasa haifanyi kazi, lakini baadaye itafanya kazi, kwa lengo la kugawa vyakula vikavu kwa akina mama wajane, yatima na baadhi ya wahitaji. Zoezi hili tumelifanya leo hapa kwa kuwapatia idadi ya watu 300, na Mungu akipenda wiki ijayo tutakuwa Zanzibar kwa ajili ya kugawia watu mfano hao ambao idadi yao ni 200. Vyakula tulivyogawa mle kuna mchele kilo 10, kuna ngano kilo 5, kuna maharage kilo 3, kuna sukari kilo 2, kuna mafuta ya kula lita 3, aidha kuna majani ya chai na kuna chumvi.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.